Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nichukue fursa hii kukaribisha katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Mizani ya Haki. Na pengine ni wasalimu wale ambao mnatusikia kutoka mbali, kutoka katika mikoa mbalimbali ya mbali katika Tanzania, lakini pia katika mataifa mengine ya nje ya Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Wengine wanatumia salamu nzuri, wanasema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Basi nichukue fursa hii kuwakaribisha katika mwendelezo wa kipindi hiki cha Mizani ya Haki, ambapo tumekuwa na mada mbalimbali za uchambuzi. Wale ambao wamekuwa wakishiriki katika kutazama na kusikiliza kipindi hiki, bila shaka wanajua fika ya kwamba tulikuwa tumeanza sasa uchambuzi maalum kabisa wa mada yenye kichwa kinachosema wasifu wa Yesu katika mizani ya haki. Wasifu wa Yesu Masihi katika mizani ya haki. Ndiyo mada ambayo tumeanza kuiangalia katika mwendelezo wa kipindi hiki cha Mizani ya Haki. Na leo tunaendelea ambapo sasa tunaanza kuingia katika uchambuzi wa kina. Na pengine nitakwambia kwa ufupi ya kwamba katika kipindi kilichopita tulitazama nini katika mada hii, ama katika uchambuzi huu au katika utangulizi wake, na leo nitakueleza ya kwamba tunaendelea upande gani katika mada hii. Basi mahali ulipo, hebu na tumheshimu Mwenyezi Mungu, tupate dua na kisha baada ya hapo tutaendelea. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, asante kwa kudra zako, asante kwa ukarimu wako katika maisha ya viumbe wako wanadamu. Vile ambavyo Mwenyezi Mungu umetupatia ulinzi katika maisha yetu, umeweza kumbariki msikilizaji huyu na mtazamaji, umeweza kumponya msikilizaji huyu na mtazamaji huyu ambaye huenda kuna wakati alikuwa na maradhi, lakini Mwenyezi Mungu umemjalia afya njema. Tunakushukuru katika wakati huu. Lakini katika wakati huu Baba, tunakuomba Mwenyezi Mungu Mola mtukufu, utujalie tena masikio ya kuelewa, ya kusikia, na utupatie akili za kuelewa yale yote ambayo tutakwenda kujifunza, hususan katika mada hii inayosumbua watu wengi sana katika ulimwengu wa imani. Uwe pamoja nami na uwe pamoja na msikilizaji huyu, kupitia jina lako tukufu tumeomba, amen. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Mizani ya Haki, leo tunaendelea katika mfululizo wa uchambuzi wetu wa mada, ambapo sasa tunakwenda kuangalia, ama katika mada hii tunakwenda kuangalia juu ya wasifu wa Yesu katika mizani ya haki. Leo tunaweka wasifu wa Yesu katika mizani ya haki. Tunakwenda kuangalia ya kwamba je, huyu Yesu ni nani? Tunakwenda kumweka katika mizani, ama tunakwenda kuweka dhana mbalimbali, tunakwenda kuweka mitazamo mbalimbali ambayo imekuwa ikijengwa ama ikichukuliwa na baadhi ya watu mbalimbali kuhusiana na Yesu. Na kumekuwa na mitazamo mbalimbali. Pengine kwa kuanza nikukumbushe kidogo katika wiki ile iliyopita ambapo tuliangalia mitazamo kadha wa kadha ambayo watu wengi wanayo kuhusiana na kile wanachojua juu ya wasifu wa Yesu. Katika wiki iliyopita tuliona ya kwamba yako makundi mbalimbali na kila kundi katika makundi hayo lina mtazamo wake kuhusiana na huyu Bwana Yesu ama Masihi, ama wengine wakimuita Isa bin Mariam. Kila kundi lina mtazamo wake. Tuliona kulikuwa na makundi mbalimbali ya kiitikadi yaliyokuwepo katika zama za nyuma za kihistoria, kama vile uwepo wa watu wanaoitwa wa Arian, ambao hawa wanatambulika kwa msimamo wao na katika uchaguzi wao wa kundi lao kama watu wenye imani ya Arianism, yani ni wale wafuasi wa Arian na walikuwa na mtazamo wao. Na tukaona ya kwamba hawa wa Arian mnamo ule mwaka wa 319 huyu Arius, yeye mwanatheolojia wa Alexandria, alianza kufundisha mafundisho yake mbalimbali. Na katika mafundisho yake huyu Arius yeye mafundisho yake alikuwa akifundisha ya kwamba Bwana Yesu kwamba yeye alikuwa ni kiumbe cha kiroho, lakini anasema ni kiumbe ambaye hakuwa anashiriki ambaye hashiriki asili ile muhimu ya Baba au ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kiumbe cha kiroho lakini hana uhusiano wa kiasili na mamlaka ya kimungu. Hivi ndivyo Arius alivyofundisha na akaanzisha movement hiyo iliyotajwa ama iliyoitwa kama Arianism. Lakini pia wafuasi wa Arian ama wa Arianism waliamini ya kwamba Yesu Kristo, yeye anasema Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wao waliwazingatia kama ni wa pili na watatu kutoka katika mamlaka ya kiroho inayoongozwa na Baba, lakini hata hivyo hawakupaswa kuzingatiwa kama miungu kikamilifu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Arianism walikuwa wanajenga msingi wa imani katika mtazamo huo. Lakini pamoja na Arianism tukaona ya kwamba wako watu mbalimbali wanaojenga mitazamo mbalimbali kuhusiana na kile wanachoelewa kuhusu wasifu wa Yesu. Wako wale waliokuwa wanaojenga mtazamo ya kwamba Yesu alikuwa ni kiumbe ama humtaja kama mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Rafiki zangu hawa wanaoitwa kama Jehovah's Witnesses, nao wana mtazamo wao. Hawa ni moja kati ya madhehebu katika upande wa imani ya Ukristo, lakini ni watu ambao wanazalisha majarida na machapisho mbalimbali kupitia shirika lao linaloitwa Watch Tower Bible and Tract Society. Katika shirika hili linazalisha vijarida mbalimbali, na nimepata fursa ya kuwa na sehemu ya vijarida vinavyozalishwa na rafiki zangu hawa wapendwa wa Jehovah's Witnesses. Na wao kwa uhuru wao wa kidini wameeleza mtazamo walionao, mtazamo wao kwamba wao wanamueleza Yesu kama kiumbe aliyependelewa na kuumbwa kwanza ama mzaliwa wa kwanza, na ya kwamba lakini hana asili ya mamlaka ya kimungu. Lakini jumuiya hii ama watu hawa ama mfumo huu wa imani hukataa kabisa juu ya kuwepo kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Wanasema ya kwamba fundisho hili wala si fundisho la haki, la halali. Na mahali fulani nilisoma katika moja ya kijarida wakijaribu kuhusianisha wale wanaoamini kuhusu Utatu Mtakatifu kwamba pengine labda wanabeba mtazamo ambao upo katika mojawapo ya imani ambayo inaamini juu ya miungu watatu kule kuna Vishnu, Shakti na Shiva. Kwa hivyo wanajaribu kujenga hoja mbalimbali. Lakini kwa ujumla hili ni kundi la watu ambao wana mtazamo wao pia ulio tofauti kidogo na wengine juu ya wasifu wa Yesu na wanaenda mbali zaidi na hata juu ya asili ya Mungu. Na wanakanusha kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na nafsi zaidi ya moja. Hawa ni rafiki zangu wa Jehovah's Witnesses. Lakini ipo jamii ya rafiki zangu wapendwa katika umma wa Kiislamu ambao hawa pia kwa ujumla dini hii mashuhuri ulimwenguni uamini juu ya uwepo wa Mungu. Wanaamini juu ya uwepo wa Mungu, lakini pia wanaamini juu ya uwepo wa manabii mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu aliwaita, ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia wahai, akawapatia mafunuo, na hao manabii walikuwa na kazi ya kutangaza maneno ya Mwenyezi Mungu ama ya kutangaza hukumu za Mwenyezi Mungu miongoni mwa jamii ya wanadamu. Kwa hiyo inaamini kuwepo kwa hao manabii ambao kuna makundi mbalimbali, kuna hao mitume, kuna manabii, kuna anbiyai na kuna murusalin, wale mitume, lakini pia kuna hao manabii. Ndivyo ambavyo imani hii inaamini. Lakini miongoni mwa hao wanaotajwa kuwa ni manabii pia, imani hii umuhusisha huyu Bwana Yesu, lakini kwa lile jina la Isa bin Maryam, na kusema ya kwamba huyu Isa bin Maryam yeye alikuwa ni nabii kama ilivyo manabii wengine. Lakini imani hiyo ueleza wazi ya kwamba kwa mtazamo wao hawakubaliani na kwamba Bwana Yesu yeye alikuwa na mamlaka zaidi ya kuwa tu mwanadamu na kuwa mtume aliyejaliwa kutenda miujiza mingi katika kipindi chake ama katika kipindi cha umma wake. Kwa hivyo ukataa kwamba Yesu kamwe si Mungu, na pengine na ya kwamba hana asili ya kimungu. Na sio hilo tu, kwa sababu imani hii pia inakuzia dhana ya umoja wa Mungu, ya the oneness of God, ama katika lugha ya Kiarabu huita tauhid, yani ule umoja wa Mwenyezi Mungu. Basi dini hii pia haikubaliani ama hufundisha ya kuwa Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye nafsi moja, na kamwe haikubaliani na kuwepo kwa nafsi zaidi ya moja, kwa maana ya kuwepo kwa Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo hii ni mitazamo mbalimbali katika dini mbalimbali, ni mitazamo mbalimbali. Ndugu mpendwa msikilizaji wa Mizani ya Haki, ni kualike sasa kwa kuwa katika mfululizo wa mada hii tutaanza kuingia kwa kina kuangalia hasa ya kwamba kwa mujibu wa maandiko je, nini hasa ukweli kuhusiana na wasifu wa Yesu ama wengine wakimuita Isa bin Maryam. Je, yeye ana asili gani kwa mujibu wa maandiko? Ndicho ambacho tunakwenda kukiangalia katika uchambuzi huu. Na hivyo katika mwanzo wa uchambuzi huu nitapenda tuweze kuanza moja kwa moja kwa kuangalia mambo ya msingi kama ifuatavyo. Kuangalia mambo ya msingi kama ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa ningetamani kabla ya kuingia katika mada hii, ni vizuri tukaangalia juu ya tahadhari muhimu ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia kutoka katika vinywa vya mitume wake juu ya mambo tunayotakiwa kuwa na tahadhari nayo tunapochunguza juu ya habari ya Mwenyezi Mungu. Tunapochunguza juu ya habari ya Mwenyezi Mungu. Kwa hilo ndio tunakwenda kuliangalia. Sasa kwa nini tunaliangalia hili? Tunaliangalia hili ni kwa sababu ya ukweli kwamba ili uweze kujua asili ya Yesu ama uweze kujua wasifu wa Yesu, ni lazima kwanza utambue juu ya Mungu ama ujifunze kujua namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua. Kwa hivyo tunatakiwa tuangalie kwanza ama tujifunze Mwenyezi Mungu amejifunua kwa namna gani. Na baada ya kujifunza kujua namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua, ndipo itatuwezesha kuweza kujua ya kwamba nini asili ya Yesu. Yesu anatoka wapi? Nini msingi wa mamlaka yake? Ama huyu anayeitwa Isa bin Maryam katika imani nyingine za marafiki zetu wapendwa. Kwa hivyo tunakwenda kwanza kuangalia juu ya asili ya Mungu. Kwa hivyo hauwezi kumfahamu vizuri Bwana Yesu na ukajua wasifu wake, ni lazima uanze kwanza kwa kuangalia vile Mungu alivyojifunua. Uangalie namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua. Sasa hebu tuangalie tahadhari sasa muhimu. Tuangalie tahadhari muhimu katika kuangalia namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua. Tahadhari muhimu au mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyazingatia tunapoangalia juu ya Mwenyezi Mungu alivyojifunua. Kwa hivyo ili uweze kupata msingi wa mtiririko mzuri wa uelewa wa mada hii, sasa mada hii tutaiweka ama tutaweka kichwa kidogo. Tutaweka kichwa kidogo cha mada hii ama cha uchambuzi huu ambacho kitatuongoza vizuri. Kichwa kidogo hiki kinasema ya kwamba kutambua wasifu wa Yesu kupitia uelewa juu ya Mungu. Kutambua wasifu wa Yesu kupitia uelewa juu ya Mungu. Kwa hivyo uelewa wa kumfahamu Mwenyezi Mungu ni nani ndio utatusaidia kuelewa hasa wasifu wa Yesu, kwamba Yesu ni nani. Kwa hiyo kuna uhusiano sana wa kujua asili ya Yesu na kujua hasa namna Mungu alivyojifunua. Kwa hivyo hilo ndio tunakwenda kuliangalia. Sasa katika yote haya iko tahadhari muhimu ambayo tunapaswa kuiangalia katika haya yote ambayo tunakwenda kuyatazama. Tahadhari muhimu ya kuangalia. Tahadhari hii inadhihirishwa katika ama inafunuliwa na kuelezwa katika maandiko matukufu ya Mwenyezi Mungu ya kitabu cha Injili katika nyaraka mojawapo ya nyaraka inayoitwa nyaraka ya Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 29. Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 29 inasema kama ifuatavyo. Inasema hivi. Inasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, ndio maandiko yanavyosema. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, ndio maandiko yanavyosema. Haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu. Kwa jambo la kwanza, kwa kuwa sisi ni uzao wa Mungu, maandiko yanasema ya kwamba haitupasi kudhani ya kwamba uungu ni mfano wa dhahabu ama dhahabu au fedha au jiwe. Sikiliza vizuri hapo ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Anasema kwa kuwa sisi ni uzao wa Mungu, basi hatutakiwi kudhani, hatutakiwi kujenga dhana Kujenga mtazamo kwamba uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili ya mwanadamu. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa naomba uwe makini kuzingatia tahadhari hii ambayo maandiko yanasema. Maandiko yanasema ya kwamba kumbe basi, ili uweze kumwelewa Mwenyezi Mungu namna alivyojifunua, ni lazima kwanza utengeneze mazingira, ni lazima uandae fikra zako, uandae ubongo wako. Na katika maandalizi haya ya ubongo wako ni kwamba kile ambacho kinatajwa kama maandalizi ni kuondoa dhana, kuondoa dhana. Na ndio maandiko yanasema kwa kuwa sisi ni wazao wa Mwenyezi Mungu, basi hatutakiwi kudhani hatutakiwi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu ama fedha. Kwa hivyo kuna jambo la kwanza kwenye maandalizi ya kujenga msingi wa uelewa juu ya Mungu, ni lazima kwanza kuondoa dhana. Na dhana hiyo ni dhana gani? Ndio maandiko yanasema ni dhana ya kumchukulia Mungu katika udogo, ni dhana ya kumchukulia Mwenyezi Mungu ama kumwekea Mungu limit, kumwekea Mwenyezi Mungu mipaka, ile mipaka ya kibinadamu. Na hivyo anasema tusije tukadhani ya kuwa Mungu ni fedha ama tukadhani ya kuwa Mungu ni jiwe, ama vitu ama ni sawa na kitu kilichotengenezwa kwa mfano na kwa akili ya mwanadamu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuondoa dhana. Sasa neno ambalo nimelipenda sana katika aya hii ni pale Biblia inaposema ya kwamba tusije tukadhani ya kuwa uungu ni mfano wa fedha au ni mfano wa dhahabu au ni mfano wa jiwe. Alafu anasema ya kwamba vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za mwanadamu. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba mamlaka ya uungu ama dhana tunayotakiwa tuijenge au fikra tunayotakiwa tuijenge ama tuwe nayo tunapomtafakari Mwenyezi Mungu inakuwa ni fikra tofauti kabisa na hekima ya kibinadamu, ama ni fikra tofauti kabisa na uwezo ama na kikomo cha fikra ya mwanadamu. Kwa hivyo usitumie, yani kwa lugha nyingine ni kwamba usije ukatumia kikomo cha fikra zako na ukadhani ndio mipaka ya Mwenyezi Mungu inaishia katika kikomo hicho. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo usije ukajenga dhana yako binafsi ama mtazamo ulionao na ukadhani ya kwamba Mwenyezi Mungu utendaji wake unafungwa katika fikra za kibinadamu. Kwa hivyo ndicho ambacho maandiko haya yanatuambia. Kwa hivyo uwezo ama utendaji wa Mwenyezi Mungu unakwenda mbali zaidi na fikra za kawaida za mwanadamu. Na usipoondoa fikra za kawaida za kibinadamu na ukamtafakari Mwenyezi Mungu, lakini katika kikomo au katika mtazamo wa kibinadamu, hauwezi kufikia ile hatima ya kumwelewa hasa Mwenyezi Mungu alivyojifunua. Kwa hiyo ndivyo maandiko yanavyoeleza. Kwa hiyo katika majumuisho ni kusema ya kwamba unapomtafakari Mwenyezi Mungu, kwanza haupaswi kumchukua Mwenyezi Mungu katika kikomo cha akili zako wewe mwanadamu, ama katika kikomo cha uelewa wako, ama kikomo cha elimu yako wewe kama mwanadamu. Ni lazima uelewe ya kwamba mamlaka ya kimungu inatenda kazi katika viwango vikubwa zaidi kuliko viwango vya kawaida vya fikra ya kibinadamu. Kwa hiyo ndivyo maandiko yanavyosema. Na kimsingi kuna athari kubwa kwa watu ambao wanamuweka Mungu katika ukomo wa fikra za kibinadamu. Mara kadhaa nimekuwa nikitoa mfano. Kwa mfano yule mwenzetu yule ambaye namzungumza mara nyingi katika mifano hapa, alikuwa ni mlevi. Aliingia katika masuala ya ulevi, katika amali za ulevi, na siku moja akawa anapita mahali pale mahali alipokuwa anapita alikuta kuna maboga yameota yako chini. Alafu akaona kuna embe ziko juu, ziko kule juu embe kule juu. Sasa huyu bwana kwa sababu alikuwa amepata kidogo akaanza kutamka maneno pale, anasema Mwenyezi Mungu hayupo bwana. Yaani ingelikuwa kuna Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu gani huyu eti kabisa katika uumbaji anafanya makosa ya namna hii? Sasa makosa gani aliyofanya? Kwa mtazamo wake huyu bwana anasema kwa kuwa maboga aliona yameota chini, yale maboga ni makubwa yenye heshima yameota chini, alafu viembe vimeota kule juu, embe ni ndogo lakini zimeoteshwa kule juu. Kwake yeye kwa mtazamo wake Aliona ya kwamba kama kweli Mwenyezi Mungu yupo asingeliweza kufanya hivyo. Yaani maembe madogo yenye madogo tu yanaota kule juu, yananing'inia, yana ufahari wa kukaa kule juu, lakini maboga haya makubwa yanaota chini. Kwa hiyo kwa mtazamo wake yeye akaona ya kwamba haiwezekani, Mungu hakuna bwana. Mungu gani? Mbona hakupangilia mambo vile ambavyo yeye aliona kwamba ingelipaswa apangilie? Sasa wakati anazungumza hayo, ndio sasa upepo ukaja mkali, ukatikisa ule muembe, muembe ukatikisika, na hatimaye embe moja ikashuka kule juu ikampiga kwenye kichwa. Sasa ilivyompiga nda kwenye kichwa, yule mlevi akaanguka chini kwa mshtuko na kwa maumivu makali, akaanza kukoroma pale, akakoroma na hatimaye baadaye akazinduka. Alipokuja kuzinduka, yule jamaa bwana akabadilisha maelezo. Yeye mwenyewe akaanza kusema, wale ama kweli Mungu yupo. Sasa Mungu yupo kwa sababu gani? Anasema na amefanya vizuri kweli, haya maboga makubwa kuyaotesha hapa chini. Kwa sababu kama ingelikuwa haya maboga ndo yameota kule juu yakaniangukia kama hii embe ilivyoniangukia, mie si ningelikufa? Hebu angalia sasa, huyu huyu ambaye alikuwa anasema Mwenyezi Mungu hayupo, maana hakupangilia vizuri kwa maboga makubwa kayaotesha chini, embe ziko juu, ndo huyu anakuja baadaye, baada ya kuona uhalisia wa mambo, anakuja kubadilika tena na anashukuru na anatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa nini haya yote yalitokea kwa huyu bwana? Haya mambo yalitokea kwa huyu bwana ni kwa sababu alimchukulia Mwenyezi Mungu katika akili ya kibinadamu. Na ndio hata unaona kuna baadhi ya mambo ambayo watu hujaribu kuyakosoa, wakikosoa kana kwamba hati Mwenyezi Mungu labda hakufanya vizuri, lakini kumbe ni kwa sababu wao hawajagundua tu, hawajajua, kwa sababu uwezo wa fikra na akili ya Mwenyezi Mungu uko juu ya akili ya mwanadamu. Kwa kuna wakati mwanadamu anaweza akafikiri mbona hili jambo kama haliko sawa, lakini kumbe ni kwa sababu ana ukomo wa kufikiri. Na Mwenyezi Mungu alipolifanya alifanya katika fikra yake ya juu, maana yeye ni mwenye uwezo na mwenye nguvu kuliko viumbe wake. Kwa ndivyo tunavyoona. Ni sawa sawa na leo huwa tunapita huko barabarani, tunaona wakina dada wakiwa wanakata wananani zile kope zao, zile wale wenye kope hizo wanajaribu kuchukua, wanaenda kwa wataalamu wanatinda hizo nyusi wanaziondoa. Ni kwa sababu wanaona kwamba sasa Mwenyezi Mungu ametuwekea hivi vitu, ukiwekewa haya hivi vinywele hapa unaona sasa Mwenyezi Mungu ameweka vya nini? Ni kwa sababu huyo mtu amemchukua Mwenyezi Mungu katika mtazamo wa kawaida, lakini kama angelipata muda akachunguza angeona ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye akili zenye akili tena kuliko za huwezi kufananisha kwa namna yoyote, na alikuwa na maana kutuwekea hizo kope. Mtaalamu mmoja wa afya akasema ya kwamba hizi kope zimewekwa hapa vitusaidie kwa ajili ya kusaidia maji yasiingie kwenye jicho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujua umuhimu wa macho, ndio maana akaweka hizo kope na hizo nywele. Kwa hiyo maji yanapotiririka yakitoka huku kichwani yanakuja, yakifika hapa yakikutana hizi nywele yanasukumwa pembeni, yanaenda yanatokezea huku kwa pembeni, ili kuweza kulinda macho, kwa sababu maji yanaposhuka yanaanzia kwenye nywele. Na kumbuka ya kwamba nywele za mwanadamu zinapakwa chemicals nyingi, kuna wengine hupaka mafuta ambao huenda yasiwe rafiki kwa macho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaweka hizo kope ili zitusaidie kuweza kulinda jicho la mwanadamu. Kwa hiyo ukichunguza kwa makini utagundua ya kwamba kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelifanya lina hekima kubwa kwa huyo mwanadamu. Lakini swala ni kikomo cha fikra na ni kikomo cha uwezo wa mwanadamu wa kupembua mambo, ndio kinapelekea wakati mwingine tusijue tunu kubwa ambazo Mwenyezi Mungu ametutendea. Kwa ndivyo tunavyoona. Kwa hiyo kule maandiko anasema ya kwamba sisi wanadamu tusije tukadhani ya kwamba uungu ni kama dhahabu, fedha ama jiwe, vitu vilivyotengenezwa kwa akili ya mwanadamu. Kwa hiyo tusije tukamchukua Mwenyezi Mungu katika kikomo cha uelewa na kwa akili zetu, lakini Mwenyezi Mungu ana uwezo mkuu. Nilikuwa nikisoma katika vitabu mbalimbali vya dini katika Qur'an tukufu, katika sura ya 67 aya ya kwanza pale ndani ya Qur'an tukufu inaeleza juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ni tahadhari muhimu ambayo tunatakiwa tuichukue kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ni mwingi wa elimu, yeye ni mwingi wa hikma, yeye ni mwingi wa mwenye uwezo na mwingi wa fikra kuliko fikra ya kibinadamu.
Kwa hiyo katika sura ya 67 aya ya kwanza Masafu inasema kama ifuatavyo. Inasema ametukuka, ametukuka ambaye mkononi mwake umo ufalme wote. Ndivyo maandiko ya Qur'ani yanavyosema, ya kwa Mwenyezi Mungu ametukuka. Tena huyu Mwenyezi Mungu Masafu inasema ya kwamba ni yule ambaye mikononi mwake umo ufalme wote, yani ufalme wote uko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Na anasema yeye ni mwenye uwezo juu ya kila kitu, ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ana uwezo juu ya kila kitu. Na anasema ametukuka, tabarakallahu, ya kwamba ametukuka yeye Mwenyezi Mungu. Anasema tabaraka alladhi naomba nirejee maneno haya. Kwa Qur'an tukufu inasema ya kwamba tabaraka alladhi biyadihi almulk, ya kwamba ametukuka yeye ambaye katika mikono yake kuna ufalme wote. Anasema wa huwa ala kulli shay'in qadir, na kwamba yeye ndiye mwenye uwezo juu ya kila kitu. Hivi ndivyo tunavyoona kwa mujibu wa aya hii ya Masaf. Kwa hivyo kwa mujibu wa andiko hili la Qur'an, tunaona Qur'an tukufu inakiri pia ya kuwa Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye uwezo juu ya kila kitu, na ya kwamba yeye ndiye ametukuka, yeye ndiye mwingi wa maarifa, yeye ndiye mtukufu, yeye ndiyo yuko juu ya uwezo wa kifikra, uwezo wa kimamlaka na uwezo wa mambo yote juu ya huyu mwanadamu. Yeye ndiye muasisi hata wa huyo mwanadamu. Kwa hiyo ametukuka Mwenyezi Mungu, lakini anasema ya kwamba yeye ndiye mjuzi wa kila kitu na ndiye mwenye uwezo juu ya kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mamlaka yake, fikra zake, uwezo wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo katika mazingira hayo ni vizuri kufahamu ya kwamba tunapochunguza juu ya habari ya Mwenyezi Mungu, tunachunguza juu ya mamlaka ambayo inatenda kazi katika kiwango cha juu sana cha kikomo cha uwezo wa fikra ya mwanadamu. Kwa hivyo hata unapokuwa unachunguza chunguza habari za Mwenyezi Mungu, basi usije ukaweka kikomo chako cha fikra na ukasema Mwenyezi Mungu anaishia hapa. Hapana, Mwenyezi Mungu anatenda zaidi ya vile unavyofikiri. Mwenyezi Mungu anatenda zaidi ya vile ambavyo wewe unadhani kwamba anaweza kuwa anatenda. Kwa hivyo ili uelewe hasa uelewe wasifu wa Yesu, ni vizuri umuelewe Mwenyezi Mungu alivyojifunua, na ili umuelewe Mwenyezi Mungu vyema ni vizuri ukajua uweza wake na mamlaka yake. Kwa hivyo ana mamlaka iliyo kubwa ya namna hiyo. Kwa hata unapomtafakari basi umtafakari kama mwenye uwezo juu ya mwanadamu, mwenye uwezo mkubwa. Sasa katika hili hebu tuangalie kwamba je, Mwenyezi Mungu huyu ambaye tumepewa uelewa juu ya nguvu ya mamlaka yake, je, Mwenyezi Mungu huyu anaweza kujidhihirisha kwa mwanadamu? Je, anaweza kujidhihirisha kwa mwanadamu? Na hapa tunaendelea kujenga msingi, maana tunachohitaji hasa ni kuangalia wasifu wa Yesu katika mizani ya haki, kwamba Yesu ni nani kwa asili. Lakini hatuwezi kufikia hatua ya kumtambua huyu Bwana Yesu ni nani. Ni lazima kwanza tujue Mungu ni nani, na baada ya na kujua namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua. Baada ya hapo ndipo tutakuja kuangalia kwamba je, huyu Bwana Yesu anatoka wapi na ana mamlaka gani katika asili. Kwa hivyo hilo tutaweza tukalifahamu baada ya kujenga msingi huu. Sasa tuende katika swali hili la msingi kwamba je, Mwenyezi Mungu anajidhihirisha? Je, Mwenyezi Mungu huweza kujifunua kwa viumbe wake? Je, huweza kujidhihirisha hata wanadamu wakaweza kumtambua huyu Mwenyezi Mungu? Hilo ndio swali la msingi ambalo tunaliangalia katika hili. Kadiri ya maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, ndani ya maandiko ya Biblia tunasoma haya yafuatayo kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu anasema kama ifuatavyo. Kitabu cha Waebrania kinasema hivi, kinasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu, ndio maandiko yanavyosema. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii na kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, ndio maandiko yanavyosema. Na inaeleza pale na zama hizi anasema nasi kupitia nani. Hilo la mbele tutaliangalia kwenye mwendelezo wa mada, lakini hapa tunaambiwa, tunapewa ushahidi hapa wa dhahiri jinsi Mwenyezi Mungu anavyoshughulika na mwanadamu, jinsi Mwenyezi Mungu anavyosogea karibu ya kiumbe wake.
Namna Mwenyezi Mungu anavyotenda karibu na viumbe wake. Mwenyezi Mungu wala si mamlaka iliyo mbali vile. Mwenyezi Mungu hutenda karibu na viumbe wake na anatamani wamfahamu, anatamani, anajidhihirisha kwa viumbe wake kwa njia mbalimbali, na hata anazungumza na viumbe wake kwa njia mbalimbali. Sasa ndio Biblia hapa inasema ya kwamba Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Kwa hivyo huyu Mungu alikuwa anazungumza na wanadamu na anazungumza kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi. Alizungumza kwa njia ya manabii na alizungumza na baba zetu kwa njia nyingi, ndio maandiko yanavyosema, na kwa sehemu nyingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huzungumza na waja wake, na alizungumza na baba zetu kwa maana ya wale wazee wetu wa imani waliopita. Mwenyezi Mungu alizungumza nao na anasema na amezungumza nao. Kwa Biblia hapa inasema ya kwamba sehemu nyingi tu Mwenyezi Mungu alizungumza nao, na pengine huenda tukaona mbele kule ni sehemu ambazo Mwenyezi Mungu alizungumza na waja wake. Maana hapa tunataka tuangalie juu ya asili ya Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu hujidhihirisha kwa watu wake? Kwa hivyo anazungumza na wanadamu kwa njia nyingi. Na swala hili la Mwenyezi Mungu kuzungumza na wanadamu tena kwa njia nyingi, kwa njia mbalimbali, ni swala ambalo pia hutajwa ama huzungumzwa hata ndani ya Qur'an tukufu. Katika sura ya 45 aya 51 katika kitabu hiki kinachoaminika na kutumika na rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu, kitabu kitukufu cha Qur'an, katika sura 42 aya 51 ina maneno haya yafuatayo. Inasema hivi, inasema na haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye. Mwenyezi Mungu anasema naye. Kwa hiyo kwanza maandiko ya Masaf yanakiri ya kuwa ama yanatamka bayana ya kuwa Mwenyezi Mungu husema na waja wake, huzungumza na waja wake. Sasa hapa ndio inataja njia mbalimbali ambazo huyo Mwenyezi Mungu huzitumia kuzungumza na waja wake. Anasema na haikuwa ya kwamba haikuwa kwamba mtu anasema haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye ila kwa ilhamu iliyotiwa moyoni mwake. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu hukitumia kuzungumza na waja wake, anatumia ilhamu. Ule msukumo wa ndani ambao mwanadamu anao, unaomfanya mwanadamu huyu ajali masuala ya Mungu, ajali kuweza kumtafuta Mwenyezi Mungu ama kujenga mahusiano na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo inaitwa ilham. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hutumia ilham kuzungumza na waja wake. Alafu la pili anasema au kwa nyuma ya pazia. Au Mwenyezi Mungu husema na waja wake kwa nyuma ya pazia. Sasa hii pazia inawakilisha kitu gani? Yaani kwa nyuma ya pazia la kumsikilizisha sauti inayotokana na Mwenyezi Mungu pasina kumuona Mwenyezi Mungu, au humtuma mjumbe wake Jibril. Ndio maandiko ya Masafu yanavyosema. Kwa hivyo hizi ni njia ambazo Mwenyezi Mungu huzitumia kuongea na wanadamu. Kwa hivyo huzungumza kwa kutumia ilhamu ambayo iko ndani ya moyo wa mwanadamu, iliyotiwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini huweza kuzungumza nyuma ya pazia. Sasa haya mambo ya pazia na vitu vingine tunaweza tukayatafakari huko mbele ya safari katika uchambuzi wa mada, tutakapoingia ndani zaidi katika mada hii. Kwa hiyo huweza pia kuzungumza na waja wake nyuma ya pazia, au huweza kumtumia malaika ambaye anatajwa katika aya hii, anaitwa malaika Jibril, hutumika kwa ajili ya kupeleka mawasiliano baina ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu. Hivi ndivyo Masafu inavyosema. Kwa hivyo kwa ujumla, ukiangalia vitabu vyote vya dini vinavyokubalika katika ulimwengu wa dini vinakubaliana na ukweli ya kuwa Mwenyezi Mungu huzungumza na waja wake, Mwenyezi Mungu huongea na waja wake. Lakini njia anazozitumia ni njia mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu huzitumia kuwasiliana na wanadamu. Kwa hivyo mawasiliano yapo baina ya Mwenyezi Mungu na wanadamu. Sasa kwa kawaida mawasiliano bwana, ni lazima umtambue unayewasiliana naye. Hauwezi na lazima ajitambulishe yule ambaye unawasiliana naye. Hata leo hii mara nyingi mie kuna wakati huwa napigiwa simu bwana. Kuna mtu ananipigia simu. Halo, napokea simu. Habari yako bwana, sawa. Ni lazima muulize naongea na nani ama nani mwenzangu. Nenda hata kwenye makampuni ya simu leo uwasikie, piga simu kule huduma kwa wateja. Swali la kwanza litakuwa nazungumza na nani na unazungumza kutoka wapi, atakuuliza hayo maswali.
Kwa sababu hauwezi ukawasiliana na mtu ambaye haumfahamu. Hauwezi kuwasiliana na yule ambaye haumjui. Hiyo ni jambo la msingi ambalo tunaliona kwa kadri ya maandiko kwamba ni lazima umjue yule ambaye unawasiliana naye. Sasa katika hili hebu tuende mbele kidogo hapa, tuangalie majumuisho katika eneo hili na hoja za msingi za kimjadala ambazo tutakwenda nazo mbele tunapoanza hatua za kumtafuta, kumjua kwanza Mwenyezi Mungu, ili hatimaye kwa kumjua Mwenyezi Mungu tuje kujua hasa wasifu wa Bwana Yesu ni upi. Je, huyu Bwana Yesu anatoka wapi na ana msingi wa asili ya mamlaka gani? Maana hilo limekuwa na utata mkubwa katika ulimwengu wa dini. Kwa hivyo tunaanza msingi wake. Sasa hebu tuangalie. Sasa ni kwamba hapa yatokanayo na haya tuliyoyaainisha kupitia maandiko ni kuwa kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu anawasiliana na waja wake, anawasiliana na wanadamu, basi bila shaka huyu Mwenyezi Mungu amejitambulisha kwa hawa wanadamu. Kama tulivyoona kwamba hakuna mtu anaweza kuwasiliana na mtu bila kujua anaongea na nani. Kwa hivyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu huwasiliana, huzungumza na waja wake na vitabu vyote vinasema, basi bila shaka huyu Mwenyezi Mungu amejifunua kwa waja wake. Sasa amejitambulishaje? Ndio tunakwenda kuangalia juu ya asili yake na namna alivyojitambulisha, ili hiyo itusaidie kujenga msingi wa kutusaidia kujua hasa asili ya Bwana Yesu ni ipi. Lakini jambo la pili la msingi la hoja ya mjadala katika eneo hili ni kuwa kwamba hata hivyo binadamu mwenyewe amehitaji kumfahamu Mwenyezi Mungu katika vizazi mbalimbali, katika zama mbalimbali. Hiyo ni hoja ya msingi inayoibuka hapo kwamba mbali tunakuwa Mwenyezi Mungu huwasiliana na mwanadamu, lakini huyu mwanadamu yeye pia na Mwenyezi Mungu kwamba bila shaka atakuwa amejitambulisha ama amejifunua kwa huyo mwanadamu kwamba yeye ni nani na asili yake. Lakini basi hata mwanadamu mwenyewe anaonekana kuwa na madai hayo ya kutamani kumfahamu Mwenyezi Mungu. Mwanadamu katika zama mbalimbali, katika umma mbalimbali ametamani kumfahamu Mwenyezi Mungu, na wakati mwingine hata amemuhoji Mwenyezi Mungu ili huyu Mwenyezi Mungu aweze kujitambulisha na hatimaye amwezeshe huyo mwanadamu na yeye aweze kujua kumtambulisha huyo Mwenyezi Mungu kwa wale ambao Mwenyezi Mungu anamtuma kuwaendea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye anajitambulisha. Naomba tuangalie maeneo machache ya vile Mwenyezi Mungu anavyojitambulisha ama ushahidi unaoonyesha, unaodhihirisha kuwa Mwenyezi Mungu hujitambulisha. Ushahidi wa kwanza katika hili tunauona ndani ya Masaf katika sura ya 7 aya ya 143. Katika sura hii inaitwa Surat Al-Araf, yenyewe inasema haya yafuatayo. Na hapa tunaona juu ya madai ya mwanadamu akihitaji ya kwamba Mwenyezi Mungu ajitambulishe kwake, madai ya mwanadamu. Katika sura ya 7 ya 143 Masaf inasema, na alipofika Musa katika miadi yetu. Sikiza vizuri hapa Masaf inavyosema. Inasema na alipofika Musa katika miadi yetu, yani katika mahali ambako Mwenyezi Mungu alikuwa amemwambia aende ili akutane naye. Anasema na Mola wake akazungumza naye. Kwa hiyo Masaf inasema Mwenyezi Mungu akaanza kuzungumza na Nabii Musa. Na ndio maana Nabii Musa katika theolojia ya imani ya rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu anaitwa Takalama Allahu, ni nabii aliyezungumza na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Masafu inasema ya kwamba na alipofika Musa katika miadi yetu na Mola wake akazungumza naye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akazungumza na Musa. Musa akasema, Musa alisema, anamwambia Mwenyezi Mungu, anasema Mola wangu nionyeshe nafsi yako ili nikuone. Hivi ndivyo Masafu inavyosema. Kwa hiyo Nabii Musa hapa ukiangalia katika hoja hii ni kwamba Nabii Musa hapa anataka amfahamu Mwenyezi Mungu. Anataka amuone Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni shauku ya mwanadamu, anataka amuone Mwenyezi Mungu, anataka amfahamu Mwenyezi Mungu, amjue Mwenyezi Mungu vile inavyotakikana. Kwa hiyo akamwambia Mwenyezi Mungu, akapeleka ombi kwa Mwenyezi Mungu Nabii Musa. Anamwambia ya kwamba Mola wangu, naomba unionyeshe nafsi yako ili nikuone. Masafu inasema akasema Mwenyezi Mungu, hutoniona. Alafu anamwambia hautaniona katika uhalisia wangu, lakini kuna namna ambavyo nitajidhihirisha ujue kwamba mie nipo. Anasema hivi, hutaniona, lakini tazama jabali lililoko mbele yako, Kama litakaa mahali pake bila ya kupasuka na kutawanyika, utaweza kuniona. Hivi ndivyo maandiko. Sasa alimwambia utaniona kwa njia ya ishara ya hilo jabari. Liangalie litakavyo jiposition hilo jabali, ndio itasaidia kuona, kujua kwamba hapa kuna Mwenyezi Mungu, kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa ndio Masafu inasema basi Mola wake alipojionyesha katika jabal, alipoonyesha baadhi ya ishara zake, alilifanya kuwa ni lenye kuvunjika vunjika, na Musa akaanguka hali ya kuinama, hali ya kuzimia, na alipozindukana alisema naitakidi kwako kuwa wewe ndiye mtukufu. Na anasema na haimkiniki hilo nililolitaka. Kwa hiyo Nabii Musa akafika mahali akasema, hey, kumbe kumuona Mwenyezi Mungu sio jambo dogo, ni balaa nzito kiasi hiki. Akaanza hata kuomba nusra na kuomba toba mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndivyo tunavyoona kwa mujibu wa Masaf. Kwa hivyo ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Mizani ya Haki, hii ni kumaanisha kwa mujibu wa maandiko haya ni kuwa mwanadamu katika karne zote amekuwa anatamani kumfahamu Mwenyezi Mungu. Na hapa Musa alikwenda kwenye hatua ya mbele zaidi, sio tu kumfahamu alivyojifunua katika namna nyingine za kawaida, alitamani hata auone uso wa Mwenyezi Mungu. Jambo hilo likawa halikuwezekana. Sasa mimi naomba niwaambie ya kwamba hata kama Mwenyezi Mungu hakuwa amemkubalia Nabii Musa kumuona kwa sura yake ama kwa uso wake na kuonyesha uso wake na sura yake, ama ili ajue huyo Mwenyezi Mungu anafananaje. Kama Mwenyezi Mungu alikataa hilo kulifanya na akamletea bishara ambazo kwa hizo ndo alikuwa kama amemuona Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hayo basi utakuja kuona ya kwamba kama Mwenyezi Mungu alikataa jambo hili la kuonekana dhahiri, basi huyu Mwenyezi Mungu alivyo wa rehma hawezi kukataa mambo yote. Bila shaka, na ndo tumeona hapa hakukataa mambo yote, alikataa kujionyesha sura, lakini bado aliendelea kumpa ishara nyingine Nabii Musa ambazo zilimsaidia kujua ya kuwa kweli Mwenyezi Mungu yupo. Ndio utaona pale kwamba akalifanya lile jabari likawa ni lenye kuvunjika vunjika vipande, na baada ya hapo na ndio Musa akaanguka chini, akajua kwa hakika ya kuwa Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hivyo utaona hapa ya kuwa Mwenyezi Mungu hakumkatalia yote, alichokataa ni ile kuonekana uso dhahiri katika asili yake kabisa. Lakini pamoja na hayo bado Mwenyezi Mungu alimpa bishara nyingine za kumjua. Kwa hivyo hii ni kumaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu kumbe huweza kujidhihirisha kwa waja wake. Lakini swala ni namna gani anajidhihirisha, hilo ndio jambo la msingi. Tunaona hapa hakuonyesha sura, lakini hapa alijidhihirisha kwa njia ya kulivunja vunja lile jabali, ule mlima kuuvunja vunja. Musa akatambua ya kwamba ama kweli kwa hakika Mungu yupo. Hivi ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo kuna namna ambayo Mwenyezi Mungu huweza kujidhihirisha na huweza kujifunua kwa waja wake. Sasa kwa kadri ya utafiti ambao tumeendelea kuufanya katika neno la Mwenyezi Mungu, nitawasilisha kwako ushahidi huu wa maandiko, ushahidi wa maandiko katika mwendelezo wa mada hii, ili kuona namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua. Na hilo litakusaidia kwa uzuri kabisa kutambua ya kwamba je, hivi huyu Bwana Yesu au Masihi Yesu, wengine wakimwita Isa bin Maryam, je, anatoka wapi? Je, asili yake hasa ni nini? Kwa hivyo hilo litakusaidia kulifahamu tutakapokuwa tukiingia katika uchambuzi huo. Maana tumeona Mungu huweza kujitambulisha na huweza kujifunua kwa namna vile ile ambayo anaipenda. Kwa hivyo tutaona sasa katika maandiko ya kwamba je, kwa mujibu wa maandiko Mwenyezi Mungu alijifunuaje? Na ya kwamba je, amejifunua katika hali gani? Yani katika asili yake Mwenyezi Mungu amejifunuaje? Katika kile kiwango ambacho alitaka mwanadamu amfahamu, je, kiwango hicho kinatuelekeza ni kwamba Mwenyezi Mungu amejifunua kwa namna gani? Ili tuelewe hilo tutaangalia maandiko. Lakini baada ya kulielewa hilo itatusaidia sasa, ndipo tutaanza kutengeneza barabara ya kwenda kuangalia asili ya Yesu nini. Na naomba nikuambie rafiki yangu, wala usibishane na watu wa mtaani. Hauwezi kujua asili ya Bwana Yesu. Hauwezi kujua kwamba Bwana Yesu asili yake ni nini kama haujajua Mungu alivyojifunua na haujajua asili ya Mwenyezi Mungu. Maana sasa hivi kumekuwa na mitazamo mingi Ulimwengu wa imani mbalimbali, imani za Kikristo zenyewe, wako baadhi ya viongozi walio almaaruf ambao ni maarufu sana kwenye mitandao na katika maeneo mengine, wamefika mahali hata wamemueleza Yesu katika wasifu ambao hauendi sambamba na msingi wa mafunuo ya maandiko, au vinginevyo wanaonekana wakati mwingine kutotendea haki msingi wa uelewa halisi wa hayo maandiko. Kwa hivyo hayatafsiriwi maandiko vile inavyopaswa, na hatimaye wanashindwa kuelewa kwamba nini hasa asili ya Bwana Yesu. Kwa hivyo hilo tutaliona kwa uzuri wake. Lakini hoja hii ya Mwenyezi Mungu kujifunua ama hitaji la wanadamu kutamani ya kwamba Mwenyezi Mungu waweze kumfahamu Mwenyezi Mungu na ya kwamba Mwenyezi Mungu ajifunue katika maisha yao, hitaji hili tumeliona katika Masaf, lakini Biblia nayo inaeleza kwamba kuna kipindi ambacho huyo Musa bado pia alihoji ili Mwenyezi Mungu aweze kujitambulisha. Alitamani kwamba yeye aweze kumhubiri Mwenyezi Mungu na kwenda kuwashuhudia wanadamu na umma wake, ummati Musa, kuwashuhudia juu ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye anamjua kwa uzuri. Yeye anamjua kwamba amejifunua katika hali gani, kwamba yeye ni nani na ana utambulisho gani na ana asili gani. Nabii Musa alitamani hilo, na naomba hapa tuangalie ushahidi wa moja ya maandiko. Lakini hapa tunamzungumzia Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa yeye ni moja kati ya manabii mashuhuri sana katika maandiko matukufu. Lakini ndani ya maandiko ya Biblia, lakini pia hata katika vitabu vingine vinavyoaminiwa katika ulimwengu wa dini, Nabii Musa anatajwa kama katika imani rafiki zetu watukufu wa Islam, Nabii Musa anaitwa Takalama Allahu, ni nabii aliyezungumza na Mwenyezi Mungu. Ndivyo anavyoitwa Nabii Musa. Lakini kihistoria Nabii Musa yeye alizaliwa kule Misri. Alizaliwa kule Misri, na alipozaliwa kule Misri ndipo kukawa na kashikashi kule ya kuwaua watoto wadogo wenye umri wa miaka 2 nadhani. Wakati wakiwa katika hali hiyo ya kutaka kuwaua wale watoto wadogo, ndipo huyu Musa akachukuliwa na alipozaliwa akafichwa kwenye kisafina cha lami na akatumbukizwa kwenye mto. Na akiwa kule mtoni anaelea kwenye kisafina cha lami, ndipo binti wa Farao akawa ameokota kile kisafina, amekiopoa kile kisafina, na hivyo Nabii Musa akalelewa katika nyumba ama katika kasiri la mfalme wa Misri, Farao kwa wakati huo. Kwa hivyo akawa amelelewa, kwa hiyo akakulia katika nyumba ya kifalme, na Nabii Musa akawa amepata elimu mbalimbali katika jumba la kifalme, masuala ya elimu za kisharia za kiserikali, maana alikuwa katika jumba la mfalme. Kwa hiyo Nabii Musa akaishi pale. Lakini wakati huo pia Bani Israeli, wana wa Israeli walikuwa utumwani kule Misri. Kwa hivyo pamoja na kwamba Nabii Musa alizaliwa katika utumwa wa Farao na alitunzwa katika nyumba ya huyu mfalme, lakini huyu Nabii Musa alifika mahali akaelewa kwamba yeye ni wa asili ya Kiebrania, yeye ni Mwebrania. Na kwa hivyo alitambua ni ndugu zake wale wako katika utumwa. Na moja ya bishara zinazoonyesha ya kuwa Nabii Musa alitambua ya kwamba wale ndugu zake, tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 aya ya 11, maandiko yanasema ya kwamba huyu Nabii Musa alikuwa akienda kuwatazama ndugu zake, akatazama mizigo yao, na ndipo akamkuta Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Ndio maandiko yanavyosema. Kwa hivyo Nabii Musa akiwa njiani anapita kule, anamuona Misri akiwa anampiga Mwebrania. Ndio maandiko yanasema ya kwamba Nabii Musa akaingilia kati kwenye ule ugomvi, akampiga yule Misri, alafu yule Misri bahati mbaya akauawa, na Nabii Musa akafukua mchanga akamzika. Mazishi bila umma ni mazishi yaliyofanywa na mtu mmoja, pengine watu wawili na huyu aliyekuwa anapigana, huyu Mwebrania. Kwa hivyo akamzika yule Misri kwenye mchanga. Sasa kwa kitendo hicho ndipo tunaona ya kwamba Nabii Musa alipokimbia, alipokuwa amejificha baada ya kutenda tendo hilo ama kosa hilo, ndipo tunaona ya kwamba siku nyingine akiwa anaamlia ugomvi, ndio sasa mtu mmoja akatamka akasema, wewe Nabii Musa wataka kuniua mie kama ulivyomuua yule Misri. Kwa hivyo Nabii Musa aliposikia kauli hiyo ndio akagundua, he, kumbe siku ile wakati namuua yule Misri kuna mtu aliona. Akatambulika kwamba, akatambua ya kwamba tayari amefahamika kwamba alimuua yule Misri. Ndipo Nabii Musa akakimbia na kutoka pale Misri akaenda mahali panapoitwa Midian, na akaenda kuishi kwa mkwe wake aliyekuwa anaitwa Yeueli ama anaitwa Yethro. Kwa hivyo akiwa anaishi kwa Yethro ama Yeueli kule Midian, ndipo maandiko yanasema ya kwamba, na hapo sasa Musa kipindi chote alichokaa Misri ilikuwa ni muda wa miaka 40. Kwa hivyo ndo alikuwa kule Misri. Kwa anakimbia kutoka Misri alikuwa na umri wa miaka 40. Sasa akafika Midiani, na alipokuwa kule Midiani ndio maandiko yanasema ya kwamba siku moja Nabii Musa akawa ameenda kuchunga kundi la wanyama la mkwewe Yethro ambaye ni kuhani wa Midiani. Kwa hiyo akaliongoza kundi nyuma ya jangwa mpaka mlima unaitwa Horebu, na kule ndo akaitwa, sauti ikamwita ikamwambia Musa, naye akasema mimi hapa. Hiyo ni Kutoka sura ya 3 aya ya 1 na kuendelea. Akaambia vua viatu vyako, na akaambia mimi nimekuchagua wewe kuwa mtume. Ndio tukio hilo likatokea. Sasa hapo Musa alikuwa na umri wa miaka 80. Maana alitoka kule na miaka 40, akaishi kwa Yethro tena miaka Yethro kwa yule mkwe wake kwa miaka 40, kwa jumla ni 80. Na akiwa na umri wa miaka 80 ndipo anaenda kule anakwenda kuchunga kundi la wanyama ambako anaitwa na kupewa utume wa kurudi kwa Farao ama kule Misri ili kuwaokoa wana wa Israeli kutoka chini ya utumwa au mikono ya Farao ama Firaun, wengine wakimuita hivyo. Sasa wakati huu ambako Nabii Musa anatokewa na Mwenyezi Mungu na kumpa dhamana hiyo ya kwenda kuwapa nusura watu wa taifa la Israeli ama Bani Israeli, ndipo Nabii Musa akaleta swali hili ambalo lilikuwa linakusudia kutaka kumjua Mwenyezi Mungu, kumfahamu Mwenyezi Mungu ni nani, na kujua hasa utambulisho halisi wa Mwenyezi Mungu. Ndio utaona katika sura ya 3 ya Kutoka aya ile ya 14 pale maandiko yanasema. Sura ya 3 Kutoka aya ya 13 tukianzia, maandiko yanasema kama ifuatavyo. Inasema Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani? Kwa hiyo ndio Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, anamwambia Bwana Mungu, wewe unaniambia niende nikawahubiri wapi watu nikawaambia nimetumwa na Mungu. Sasa je, nikifika kule wakaniuliza huyo Mungu aliyekutuma jina lake nani? Sasa ndio anasema niwaambie nini? Kwa hiyo Nabii Musa anamuuliza Mwenyezi Mungu. Si unaona hapo sasa? Utaona ya kwamba kumbe msingi wa swali la Nabii Musa ilikuwa ni kutaka kujua hasa asili ya Mwenyezi Mungu. Anataka utambulisho wa Mwenyezi Mungu. Anataka kujua ya kwamba huyu Mwenyezi Mungu hasa huyu anayenituma huyu Mwenyezi Mungu ni nani? Nitawaeleza nini kuhusu Mungu? Kwa hiyo nataka niwaambie ya kwamba katika masuala ya imani ni vizuri ukamuelewa Mwenyezi Mungu. Usikae ukasema mie ni mhubiri, ukasema mie ni mhadhiri, ama mie natangaza maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini yule aliyekutuma humjui. Humjui. Na hata dhana mbalimbali na mitazamo iliyopo kuhusu Bwana Yesu. Wakati mwingine anasema huyu anasema Yesu yuko hivi, huyu anasema Mungu amejifunua katika hali hii, ama kuna utatu mtakatifu ama hakuna. Tendo hili la kusigana katika uelewa, hii ni kumaanisha ya kwamba bado kuna changamoto ya uelewa juu ya Mungu, ya kumfahamu Mwenyezi Mungu na namna alivyojifunua. Tendo hilo Nabii Musa hakulitaka. Akasema mie naendaje kuwahubiri watu wakati hata huyo Mungu mwenyewe aliyenituma simjui? Ikabidi arudi kwa Mungu mwenyewe akamuuliza, Bwana, mie naenda kuwahubiri waja wako, lakini hao wanadamu wataniuliza kwamba nani amekutuma? Sasa niwaambie nini hao wanadamu wakiniuliza? Ndio utaona hapa Mwenyezi Mungu akamjibu Nabii Musa katika aya ya 14, akasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo hapa akamwambia, wewe atakaye kuuliza mwambie niko ndo ambaye amenituma. Kwa hivyo ndio andiko linavyosema. Na hapa alimpatia majawabu Nabii Musa. Sasa akaenda kwa ujasiri. Kwa hivyo hata wewe iwe ni mtumishi ama iwe ni mtu wa namna gani, iwe ni muumini, iwe ni mtu unataka kumwamini Mwenyezi Mungu na kumpokea katika maisha yako na kumtangaza kwa watu wengine, ni vizuri ukatulia kwenye kipindi hiki tunapoangalia juu ya hii mizani ya haki, tuangalie, tuchunguze juu ya habari ya Mwenyezi Mungu, umjue huyu Mungu ambaye unatamani kumwamini na unatamani kumhubiri kwa watu wengine. Kwa hivyo tunaona kulikuwa na shauku ya kumfahamu Mwenyezi Mungu. Sasa katika kipindi kinachokuja ndipo tunaanza kuingia sasa kuona, je, Huyu Mwenyezi Mungu sasa, mbali na haya majibu mafupi tuliyosoma hapa aliyompatia Nabii Musa, je, katika upana wake, je, Mwenyezi Mungu huyu amejifunua kwa namna gani? Namna alivyojitambulisha katika maandiko. Kwa mujibu wa maandiko, Mungu amejitambulishaje kiasili? Tukishajua hilo ndio tunaweza tukaelewa Bwana Yesu ni nani. Wasifu wa Bwana Yesu, ama wengine wakimwita Isa bin Maryam, hatuwezi kuujua kama hatujajua namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua. Kwa hivyo katika kipindi kijacho ndipo tutaingia kwa kina na tutaangalia katika msingi wa lugha za asili katika lugha ya Kiebrania, na hata tutaenda katika lugha ya Kiyunani ili kuona namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua, na tutaenda pia katika uchambuzi wa maandiko ndani ya Taurati ya Nabii Musa, ndani ya Injili tutaangalia, na katika vitabu vingine ambavyo vinaaminika katika ulimwengu wa kidini na makundi mbalimbali. Tutaangalia namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua, na ndipo kutokea hapo tuweze kupata barabara ya kutusaidia kujua wasifu wa Yesu. Mwenyezi Mungu na akubariki mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, na ungana nami katika sehemu ya tatu tunapoingia sasa kuangalia asili ya Mwenyezi Mungu katika msingi wa mafunuo ya maandiko, na hatimaye asili hiyo itusaidie kutupeleka katika barabara ya kujua asili ya Bwana Yesu ili tujue hasa wasifu wa Yesu. Kumbuka mada ya msingi ni wasifu wa Yesu katika mizani ya haki. Tunaangalia Yesu ni nani ili kujibu sintofahamu inayoenea katika ulimwengu wa kidini, ambapo watu wengi wanatoa tafsiri mbalimbali juu ya uelewa wao kuhusiana na Yesu ni nani. Wengine wasema ni nabii, wengine wanasema alikuwa ni mwana wa Mungu, wengine wasema alikuwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na tafsiri mbalimbali. Kwa hivyo hilo ndio mada ya msingi, lakini tunaanza kujenga msingi wake. Mwenyezi Mungu na akubariki na mahali ulipo. Hebu tumuombe Mwenyezi Mungu tunapoahirisha kipindi cha leo, tukijitayarisha kwa kipindi kijacho. Basi na tumheshimu Mwenyezi Mungu, tupate dua. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu na asante kwa muda aliyoutenga kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Mizani ya Haki. Naomba ukamjalie kudra zako, ukamjalie maarifa, ukamjalie pia ufahamu, ili mada hii tutakapofika mwisho wa mada hii kila mmoja akawe amepata uelewa sahihi juu ya asili ya Bwana Yesu. Uwe nasi na ukambariki msikilizaji huyu na mtazamaji, kwa kuwa tumeomba hayo kupitia jina lako tukufu. Amen.